Moja, mbili, tatu, makofi mengi.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka jiwe la msingi kwenye shule ya sekondari ya wasichana Rukwa leo Julai 17, 2024. Baada ya kuweka jiwe la msingi na kukagua miundombinu shuleni hapa, Daktari Samia Suluhu Hassan amezungumza na wanafunzi, walimu pamoja na wadau ambao wamejitokeza katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi.
Kwa kujua vipaji maalum lakini na ufinyu wa nafasi kwenye sekondari za kawaida, nikasema hapana, tuibue wanawake wanasayansi, na ndio maana shule hizi zimejengwa. Kazi yenu watoto wangu ni kusoma kwa bidii, kuonesha vipaji vyenu. Hapo ndio mtatoka madaktari, hapo mtatoka mainjinia wa kila aina, wa kila fani, hapo mtatoka watu wote wa sayansi zote zitatoka kwenye shule hii. Lakini hata wanasiasa, siasa nayo ni sayansi, hata wanasiasa watatoka hapo hapo mlipo nyie. Hatujui nani kamwandikia nini katika safari yake ya maisha. Nachowaomba, someni sana.
Shule hii ya sekondari ya wasichana ya masomo ya sayansi mkoani Rukwa imejengwa kutoka kwenye mpango wa kujenga shule za wasichana katika mikoa yote 26 ya Tanzania Bara, mpango ambao umetengewa kiasi cha shilingi bilioni 106.6, na hadi hivi sasa tunapozungumza, yani leo Julai 17, tayari kiasi cha shilingi bilioni 104.4 ambayo ni sawa na asilimia 97.9 tayari imepokelewa.
Baada ya kusema hayo, niseme na walimu kidogo kwamba walimu, mbali na kazi yetu ya kufundisha, lakini huu ni ulezi, ni ulezi wetu. Niwaombe sana tulee.
Kwenye mpango huo tayari shule 25 zimejengwa katika mikoa ya Tanzania Bara, huku mkoa mmoja tu wa Morogoro ukisalia kukamilisha zoezi hilo, ambapo ujenzi wa shule hiyo ya wasichana masomo ya sayansi katika mkoa huo wa Morogoro unaendelea na shule hiyo inatarajiwa kukamilika siku za hivi karibuni. Haya ni maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutaka Tanzania Bara katika mikoa yote 26 zijengwe shule za wasichana za masomo ya sayansi. Sisi tupo mkoani Rukwa katika ziara ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.